Wa daraba Allahu mathalan, Allah anapiga mfano qaryatan, ya mji fulani ambao kanat, ulikuwa mji huo aminatan, una amani, mutmainna, umetulia, ni una utulivu. Na siku zote msingi wa maisha mazuri ni hivyo vitu viwili, eh? Kwanza kuwe na amani, kuwe na utulivu, basi ndio itakuwa sasa ya atiha rizquha. Haziwezi kuja riziki min raghada wakati amani hakuna, utulivu vipi? Hakuna. Kwa hiyo kwanza kulikuwa amina, halafu mutmainna, ndiyo ya atiha rizquha raghada. Zikajiliwa kijiji hicho na riziki zake kwa nafasi, kwa wingi sana, min kulli makani, kutoka kila sehemu. Lakini wapi? Fakafarat bi an'amillahi, wakazikufuru neema za Allah. Faadhakaha Allahu libasa aljui, basi Allah akakionjesha guo la njaa, wal khawfi, na hofu, bima kanu yasnauna, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Na sisi tuna njaa, tuna hofu, mpaka mtoto wako aogopa. Wa daraba Allahu mathalan qarya, anapiga Allah mfano wa kijiji au wa mji, wa hiya Makka, na hapa mji wenyewe kusudiwa Makka. Kanat amina, ulikuwa una amani, la yakhafu ahlu, walikuwa hawana hofu watu wake, mustaqirra, wana utulivu, wannasu min hauliha, wakati watu pembezoni mwa Makka, yutakhatafuna, wananyakuliwa. Ndio ile yutakhatafu nasu min haulihi, pembezoni wananyakuliwa, mara kaja kamatwa huyu usiku achukuliwa akafanywa hivi, mara wao hakuna. Yatakhatafuna, wanakuja kukamatwa, kunyakuliwa, kuchukuliwa na kuuliwa. Yajiuha rizquha, kikijiliwa na riziki zake, hanian, kwa nafasi, sahlan, kiulaini wanapata, min kulli makani, zatoka kila sehemu. Fakafara ahluha, wakakufuru watu wake, ma an'ama Allahu, kile alichokineemesha Allah alaihim, juu yao, minan ni'ami, kutokana na neema, wala yashkuruhu, hawakushukuru. Fajazahumullah, basi akawalipa Allah bijui, kawalipa njaa, wal khawfi, na hofu shadidi kubwa, dhahir, tena iko wazi kabisa, ala ajsamihim, kwenye miili ukiangalia tu waiona njaa ile na hofu ile pale. Tuko pamoja? Biiradiha, ndio hapana, biljui wal khawfi, fanazala bihim adhab sharuka dhahir ala ajsami, naam. Yani hiyo njaa na hofu iko wazi kwenye miili yao, ukiwatazama jua wale njaa wanayo. Kwa nini? Fazaan wa huzala, kwamba unajua yule ana hofu kwa sababu ya fadhaa. Fadhaa, hata mtu ana fadhaa, huyu anaogopa, ana hofu. Wa huzala, na kule kukonda, kwa unajua huyu jamaa ana njaa hatari. Hata swara, mpaka vikawa viwili hivi, hofu na njaa, kalibasi lahu, kama ndi nguo kwao, bisababi ma kanu yaamaluna, kwa sababu ya waliokuwa wakiyafanya, min alkufri wa takdhibi, kutokana na kukufuru na kukadhibisha. Wa daraba Allahu mathalan, amepiga Allah mfano qaryatan, wa mji fulani ya Makka, ambao ni Makka. Kanat amina, ulikuwa una amani, la yakhafu ahluha, hawakuwa na hofu watu wake, mustaqirratun, wana utulivu, wannasu min hauliha yukhtafuna, wakati watu pembezoni mwa Maka wananyakuliwa nyakuliwa, wanapigwa pigwa ovyo. Yajiuha, kikawa kinajiliwa kijiji hicho, rizkuha, na riziki zake, hanian, kwa uzuri na kwa nafasi, tena sahalan, kwa ulaini kabisa, min kulli makani, kutoka kila sehemu. Fakafara ahluha, wakakufuru watu wake, bima an'ama Allahu, kile ambacho Allah amewaneemesha alaihim, juu yao, minan ni'ami, kutokana na neema mbalimbali, walam yashkuruhu, hawakushukuru kumshukuru Allah na kushukuru neema hiyo. Fajazahumullahu, Allah akawalipa biljui, akawalipa njaa, kwa maana aliondosha zile neema, walkhaufu, akawapiga hofu shadidi, tena kali sana, aldhahir, ambayo wazi wazi yaonekana, ala jisamihim, kwenye miili yao, fazaan, kwa kule kufazaika kwao walikonako, wa huzala, na kukonda kwao, Hatta sara, mpaka vikawa viwili hivyo, kalibasi lahum, ni kama kivazi kwa wamevaa, bisababi ma kanu yaamaluna, kwa sababu ya kile walichokuwa kifanya, minal kufri wa takdhibi, kutokana na kukufuru na kukadhibisha. Walakad jaahum rasulun, kwa hakika walijiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum, mtume ambaye atokana na wao, ni kijana wao, wamemzaa wenyewe, wamjua, wazee wake wanawajua. Fakadhabuhu, wakaja kumkadhibisha, wakamuona muongo, wakati huko nyuma walimwita sadiqul amin. Fa akhadhahumul adhabu, basi ikawakamata wao, ikawapata adhabu. Wa hum dhalimuna, hali ya kuwa wao ni madhalim. Walakad jaa ahlu makkata rasulu, kwa hakika walijiliwa watu wa Maka na mtume, minhum, atokana na wao, yaarifunahu, wanamjua vizuri, bil amana, uaminifu wake, wasidqi, na ukweli wake waujua, ambaye wahuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakamuona muongo, fima anzalahu alaihi, katika kile ambacho kimeteremshwa kwake, rabbuhu, na mola wake. Fanazala bihim adhabullahi, ikawashukia adhabu ya Allah, biljui, kwa kupigwa njaa, wal khawfi, na hofu. Wa hum dhalimuna li anfusihim, na wao wakawa wamedhulumu wenyewe nafsi zao. Kivipi? Biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi hizo, mawarid alhilaki, sehemu za kuangamia. Hina ashraku billahi, pale walipoamua kumshirikisha Allah, wakadhabu rasulahu, na wakamkadhibisha mtume wake. Walakad jaa ahlu Makka, kwa hakika walijiliwa watu wa Maka, rasulu, na mtume, minhum, atokana na wao, yaarifunahu bil amana, wanamjua vizuri uaminifu wake, wasidki, na ukweli wake waujua, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, fima anzalahu, katika kile ambacho kimeteremshwa na Allah, alaihi, kwake na Mola wake. Fanazala bihim adhabullah, basi Allah akateremsha adhabu yake, biljui, kwa kupigwa njaa na gagala, wal khawfu, na hofu, wa hum dhalimuna li anfusihim, na wao ni madhalimu wa nafsi zao, biiradiha, kwa kule kuziingiza nafsi, mawarid alhilaki, sehemu za kuangamia. Hina ashraku billahi, pale walipoamua kumshirikisha Allah, wakadhabu rasulahu, na wakamkadhibisha mtume wake. Fakulu, kuleni nyinyi, mimma razakakumullah, miongoni mwa yale ambayo amekuruzukuni Allah, halalan, lakini hali ya kuwa iwe ni halali tena tayyiba, na viwe vizuri. Kuleni katika alivyokuruzukuni Allah, halalan tayyiba, hali ya kuwa viwe vya halali, maana umepata kwa njia zilizokuwa za halali yako, lakini pia tayyiba, ule vizuri vile ambavyo vinakutia afya katika kiwiliwili. Madhali Allah amekupa uwezo, lakini washukuru ni'mat Allah. Yote hayo kula, fanyaje, lakini tatizo usije ukaacha kushukuru. Wenzetu tumeona hapo, na si wenzetu, sisi wenyewe katuvoona pia, kisha tufika hicho. Basi tusijefanya hilo kosa kwamba ukishapata neema unakula unafanyaje, usisahau kusubscribe, kushukuru ndio subscribe hiyo. Ndio nasema fakulu mimma razakakumullahu, kuleni miongoni mwa yale aliyokuruzukuni Allah, halalan tayyiba, hali ya kuwa ni halali tena katika hali ya kuwa niko vizuri, vinatia afya mwilini. Washkuru ni'matallahi, lakini shukuruni neema za Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, lakini shukuruni ikiwa nyinyi iyyahu, yeye, ta'buduna, ndio mnamwabudu, la mnaabudu wengine usishukuru. Fakulu mimma razakakumullahu, kuleni katika yale alikuruzukuni Allah, halalan tayyiba, hali ya kuwa ni halali na ni katika vizuri vizuri. Washkuru ni'matallahi, shukuruni neema za Allah, in kuntum iyyahu, ikiwa nyinyi yeye tu Allah taabuduna, muabudu yeye, basi mtashukuru. Fakulu ayuha alibad, kuleni enyi waja, mimma razakakumullahu, katika yale alikuruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana halala, yaliyokuwa ya halali, min jinsi ma yustatabu, katika jinsia ya vile ambavyo yustatabu akluhu, vinakuwa ni vizuri kula kwake. Washkuru ni'matallahi allati, shukureni neema za Allah ambazo an'ama biha alaikum, ambazo ameneemesha neema hizo kwenu. Mnashukuru kivipi? Muzishukuru bil iqrari, kwa kuthibitisha, kukiri, yani kwamba Allah katupa. Bihadhihi ni'ami, kuzikiri neema hizi, lillahi, kuzikiri kwa Allah penyewe. Wasarfiha fi mardhati, ukishakiri kwamba Allah kakupa, halafu wasarfiha, na kuzitumia, fi mardhatihi, kwenye zile sehemu ambazo Allah aridhika nazo, ndio kushukuru huko. In kuntum ta'budunahu wahdahu, ikiwa nyinyi mwamuabudu yeye pekee, wala tushrikuna bihi, wala hamumshirikishi Allah huyo na chochote. Fakulu ayuha alibadi, kuleni enyi waja, mimma razakakumullahu, miongoni mwa yale aliyokuruzukuni Allah subhanahu aliyetakasika, ma kana halalan, vile vilivyokuwa ni vya halali, min jinsi, katika jinsi, ma ya vile ambavyo yustatabu, ambavyo vinakuwa ni vizuri, akluhu, kula kwake, unakula unafurahia kabisa. Washkuru ni'matallahi, shukuruni neema za Allah allati, ambazo an'ama biha, alizoneemesha neema hizo, alaikum, kwenu. Mutashukuru kivipi? Neema zinashukuriwa bil iqrari bihadhi neema, kwa kuzikiri neema hizi, lillahi, kwa Allah, kwamba yeye ndio katoa. Halafu kama unakiri hivyo, wasarfuha fi mardhatihi, na uzitumie kwenye sehemu ambazo Allah anaridhika nazo. In kuntum ta'budunahu wahdahu, ikiwa nyinyi mwamwabudu yeye pekee, wala tushrikuna bihi, wala hamumshirikishi. Innama, hakika si vinginevyo, dakika zetu ziko bado. Innama, hakika si vinginevyo, harama alaikumul maitata, harama, ameharamisha Allah, alaikum, kukuharamisheni, almaitata, mzoga, wadama, na damu ile yenye kuchirizika, walahma alkhinziri, na nyama za nguruwe au nguruwe wote, maana wengine walifanya wanajua lugha sema nyama ya nguruwe, kwa hiyo utumbo imetaja nyama makongoro yale imesema lahma alkhinziri tupo nguruwe wote. Nyinyi mnaona mimi nafurahisha watu, sifurahishi watu, hizo kauli zipo kwenye vitabu ziko. Nakwambia sasa kwamba bana wengine si haramu, utumbo halali, wanakwambia kilichoharamishwa nyama. Sasa utumbo si nyama, tumbo. Lakini kinachokusudiwa jamani ni nguruwe wote jamani Kama ni utumbo, kama ni maini, kama ni nini, yote lahma alkhinzir imeharamishwa. Wama, na kile ambacho uhilla, ambacho kimetajiwa jina li ghairi llahi bihi, ambacho si jina la Allah, yani wamechinja kwa masanamu yao, hakikupigiwa bismillah. Yani tuko pamoja Pengine bismillah ta bismillah, hivyo vimeharamishwa. Lakini famaniturra, atakayelazimika kula hivyo vilivyotajwa hapo nyuma ambavyo ni haramu, nguruwe, mzoga, tupo umelazimika kula, lakini ghaira baghin, hali ya kuwa wewe haupendi. Ghaira baghin, yani hupendi kwamba ndio basi, wanasema kisu kimefika shingoni, wala adi, wala hujapitiliza kula ukala mpaka ukajaza mifukoni huku sile. Kwa nini? Kwa kupitukia mpaka. Manake wanasema na sheria, adharura tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa mujibu wa kile kiwango chake. Kiwango chake manake wewe umetakiwa ule. Kwa nini umetakiwa ule? Kwa sababu wataka, au sio? Kwa hiyo kumbe dharura ni kwa sababu wataka kufa. Kwa hiyo ufe ule vipi? Usife. Kwa hiyo ule kiasi cha kukufanya wewe usife, sio tena upakie mpaka uweke mashikioni ushindilie huku na huku, itakuwa ni adi, umechupa mpaka. Tuko pamoja? Na kuna tafsiri nyingine pia, wako waliofasiri kama litura, atakayelazimika kula ghaira baghin, lakini akawa hajatoka kwenye taa ya kiongozi. Kuna watu waasi wanaitwa ahlul baghi, tupo Watu walioasi nini? Walioasi kiongozi. Kwa leo tuwaita nani? Waasi. Wakati kiongozi wao ni Muislamu, sawa eh? Ibakie ana makosa makosa kama binadamu, basi waka wanaitwa wale wakahasi, wanaitwa ahlul baghi. Tunafahamiana? Kwa hiyo wakafasiri kwamba atakayelazimika kula lakini awe ghaira baghi, awe hajatoka kwenye taa. Yani wewe ukwenda muasi ukajiweka porini huko ukafikwa na njaa wataka kufa, wewe kufa tu. Ukisema mimi ruhusa kula mzoga, nafahamika kwa sababu ni nani? Ni na kutoka kwenye taa kiongozi, jambo ambalo sheria haifanyeje, haikubali. Wafahamiana? Ipo hiyo tafsiri eh? Si tafsiri maarufu, tafsiri hasani hii ghaira baghi, yani pasi na kuto kupenda. Ndio tulipita hapa nyuma kwamba yule aliyetamka maneno ya kukufuru ametamka, lakini akiwa vipi? Hapendi. Ndio ile ghaira baghi, ni kwamba kalazimishka tu kufanya vile. Kwa hiyo na hii ghaira baghi manake hali ya kuwa hapendi, wala adi, wala hajapitiliza kula zaidi ya kilichokuwa dharura yake aruhusiwa kula. Basi kama hajafanya hivyo, fa inna Allah ghafurun, hakika Allah atamsamehe tu, tena rahim, Allah ana huruma. Ndio maana mpaka anakuhalalishia cha haramu, huruma kwa kweli hiyo. Innama, haka si vinginevyo, harama alaikum, ameharamisha kwenu almaita, mzoga, wadama, na damu yenye kumiminika, walahma alkhinziri, nyama ya nguruwe, wama uhilla, na yale yaliyotajiwa majina, lighairi llahi, yasiyokuwa ya Allah, bihi, vichinjwa hivyo, yani havikupigwa bismillah. Faman turra, yoyote ambaye atalazimika kula hivyo vilivyoharamishwa hapo na vinginevyo, lakini ghaira baghin, pasi na kupenda, wala adi, wala hajapitiliza akala zaidi na zaidi, fa inna Allaha, hakika Allah ghafurun, Allah ni msamehevu, anamsamehe, rahimu, na anakuwa Allah ni mwenye huruma. Na ndiyo maana katika huruma zake pia anamwambia kula vitu vya haramu ambavyo Allah havipendi, lakini inabidi sasa apende kwa sababu ya huruma yake kwako. Harama Allahu alaikum, ameharamisha Allah kwenu, minal maakulati, katika vyakula, ma mata, kwanza kile kilichokufa, duna dhakati, pasi na kuchinjwa, ndio mzoga unaitwa huo, kilichokufa pasi na kuchinjwa. Mimma yudhaka, katika vile vinavyochinjwa, lakini mimma yudhaka, katika vile vinavyochinjwa. Wadamu, na pia ameharamisha damu, almasfuhu, damu yenye kuchirizika, walkhinziri, na nguruwe, bijamii ajzai, tena na vifungufungu vyake vyote, utumbo, maini, miguu, vyote hivyo haramu. Wama dhabahahu dhabihuhu, na kile kilichochinjwa na mchinjaji wake, qurbanan, kwa ajili ya kufanya ibada na kujisogeza, kujikurubisha, li ghairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, hicho ni haramu. Wa hadha tahrimi, lakini huu haramu, innama, si vinginevyo, huwa fi halati likhtiyari, unapatikana kwenye ule wakati wa khiari, kwamba kula mwenyewe kwa khiari yako ndio haramu. Faman aljaatuhu dharura, yule ambaye itamsukuma dharura, ila akli lmadhkurati, kwenda kula hivi vilivyotajwa, dharura imemsukuma kufanya hivyo, fa akala minha, akala katika hivyo, ghaira raghibin, si mwenye kupenda, fil muhrami, si mwenye kupenda fil mahrami, yaliye haramu lidhati, hayapendi, wala tajawuzi, wala hajapitiliza lihadi, ule mpaka alhaja wa haja, fala ithma alayhi, huyu hana dhambi. Fa inna Allah ghafurun, Allah anamsamehe, yaghfiru lahu, atamsamehe ma akala, kile alichokula. Rahimu bihi, anamhurumia sana yeye, hina abaha lahu, pale alipomhalalishia dhalika hilo, inda dharura, wakati wa dharura. Hii yaonyesha huruma kwake. Harama Allahu alaikum, ameharamisha Allah kwenu, minal maakulati, katika vyakula. Kwanza mamata, kile kilichokufa, duna dhakati, pasi na kuchinjwa, mimma yudhaka, katika vile ambao vyachinjwa. Wadami, na damu almasfu, yenye kuchirizika, walkhinziri, na nguruwe, bijamii ajzaihi, na visehemu sehemu vyake vyote.
Wa ma dhabahahu, na kile kilichochinjwa, dhabihuhu, na mchinjaji wake, lakini kachinja qurbanan lighairi llahi, kwa kujisogeza na kujia kuabudia asiyekuwa Allah. Wa hadha tahrimi, lakini uharamu huu innama, si vinginevyo, huwa fi halati al-ikhtiyari, upo katika hali ile ya khiyari, si dharura. Faman aljaatuhu dharura, yule ambaye atasukumwa na dharura, ila akli almadhkurati, kwenda kula hivi vilivyotajwa, fa akala minha, akala hivyo, ghaira raghibin, lakini hali ya kuwa hapendi, fil muharami, hapendi katika mambo ya haramu, lidhati, ile haramu yenyewe hapendi, wala mujawizin lihadi, na hajapitiliza ule mpaka au kiasi alhaja kinachohitajika, fala ithma alayhi, hakuna dhambi kwake. Fa inna Allaha ghafurun, haka Allah anasamehe, yaghfiru lahu, atamsamehe yeye ma akala, kwa kile chakula, rahimun bihi, ana huruma ya kumhurumia yeye, hina abaha lahu dhalika, pale alipomhalalishia hicho, inda dharura, wakati wa dharura. Hii yote ni huruma yake Allah. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke.